Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J, and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments niambie unanifuatilia kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi ni usisahau kulike hii video, maana ukilike utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa yeye ambaye tayari umeshailike video hii hapa. Kwanza kabisa, wacha nikupe update kuhusu watu wawili ambao walipigwa risasi jana na maafisa wa polisi wakati wanafanya maandamano katikati mwa mji wa Nairobi. Sasa Philip Okech ambaye jana alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta ameendelea kupata matibabu na watu tofauti tofauti wamemtembelea, na alikuwa na haya ya kuzungumza wakati vyombo vya habari ama waandishi wa habari walipofika pale.
Allow me to begin by thanking the God of comrades for taking care of me in this moment, so that I can stand on my feet and talk to the great people of Kenya.
Yes. Yes.
Allow me to begin by sending a warning to the so-called Commander-in-Chief, the President of the Republic of Kenya, One term William Ruto.
Yes. One time. One time.
We are tired as the young people of this country. We want to tell you that this country does not belong to anything or anyone born of a woman.
Yes. Yes.
This country belongs to our forefathers.
Yes.
This country belongs to the future generation and us, the citizens of this country.
Yes. Yes.
We want you to take good control of your robots in uniform, the policemen, who sworn and vowed to take good care of the citizens.
Yes. Yes.
But they have proven that they can be the burning problem towards the unarmed, sober, innocent Kenya citizens of Kenya. I want to tell William Ruto that no amount of threats will threaten us. No amount of intimidation will intimidate us.
Yes.
The streets belongs to the people and it will be to the streets until you get out of power.
One time.
And I want to send a warning.
Ama uze Kenya pe kila mtu pesa yake aende.
I want to send a warning. A stunning warning.
Alafu bila kusahau muuza barakoa Kariuki ambaye jana watu wengi walikuwa wanafikiria amefariki, naye pia alipelekwa kwenye hospitali kuu ya Kenyatta. Yeye bado hajaongea kwa sababu yupo hali mahututi, yupo ICU tunavyozungumza sasa hivi. Lakini wazazi wamepatikana, baba aliweza kufika pale, na nimemuona pia seneta wa Busia Okiya Omtatah, na pia na wao wamekuwa na kitu cha kuzungumza kuhusu namna ambavyo kijana anaendelea, lakini pia vile vile na hatua ya serikali kuruhusu ama kutoichukulia serious swala ambalo watu wengi wamekuwa wakililia ya maafisa wa polisi kutumia nguvu zaidi, na walikuwa na haya ya kuzungumza. Wasikilize mwanzo mwisho, alafu ndo tuendelee.
Kwa majina yangu naitwa Jonah Kariuki Nyambura na niko
Ongeza sauti kidogo.
hapa juu ya kijana yangu alipigiwa Nairobi na risasi na ndio inafanya ndiwe hapa.
Na uliweza kujuaje ni kijana yako?
Nilimuona kwa nini, kwa simu, kwa nini, kwa simu, na nikapigiwa simu jioni kitu saa 2, nikaambiwa na wale wanakaaga nao, kaniambia kijana yako amepigwa risasi. Sasa juu ile tulikuwa tunaona sio yeye, sasa tukarudi tukaona kumbe ni yeye. Hata kuna vile niliangalia simu hivi nikastuka roho, nikaona hai, kwani huyu ni kama kijana yangu anafanana, lakini sasa sikuweka hiyo. Sasa mimi hiyo ndio sababu niko hapa. Hata huyo kijana akipigwa risasi mimi naona kwa simu vile alipigwa risasi, na alikuwa anauza maski, si ati ni kijana mkora, sijawahi sikia kama anaiba.
Ako miaka ngapi?
Sasa ako na miaka 22 kama sijakosea sana kulingana na kitambulisho yake. Sasa ndio niko hapa, nimeenda huko ICU, nimelala huku, nilikuja jioni kitu saa 4. Kuna mtu alinipigia juu walikuwa wamesema ati amekufa. Mwingine akanipigia nikiwa kwa gari nikienda nyumbani, akaniambia ameona kwa simu huyo mtu ako huko nini ya ICU, ako ICU, alikuwa theater. Sasa akaniambia shuka hiyo gari kama hujaenda we enda huko Kenyatta usiku. Sasa mimi nikakuja huku kitu saa 4, nimelala huku naambiwa ngojea, sasa ngojea mpaka asubuhi ndio tuta.
Mimi naomba kwamba huyu Sakaja aidha ajiuzulu ama MCAs wamimpeach Akuje kule Seneti tumfute kazi. Hatuwezi kuwa na jangili ambaye anakaa kwa ofisi ya gavana Nairobi. Nairobi ndio city mkuu katika sio tu Kenya, katika eneo hili la Afrika. Haiwezi kutawaliwa na burukenge kama hii, kama Sakaja. So mimi naomba hatua ichukuliwe kwa Sakaja pia, kwa au mahuni ambao tuliona wakipita hapa wakimsifu, walishikwa kwa video, wachukuliwa hatua na Sakaja ashikwe, ashtakiwe kwa kufuruga amani kwenye jiji la Nairobi. Hatutaki mambo iendelee vile inaendelea saa hii. Mimi nimeona huzuni sana kwa mambo ambayo vile imetendeka. Vijana wanapigwa na maandamano ni haki ya Mkenya kuandamana. Hatutakubali nchi irudi nyuma. Na nataka kuambia hata Wamarekani vile walipata uhuru wao, kuna ule alikuwa anaitwa nani, alikuwa mkuu ambaye alikuwa amesimamia hiyo mambo ya kutengeneza katiba. Alipoulizwa umetupa katiba aina gani, ni serikali ya Kihindi ama ni serikali ya uhuru? Akasema ni serikali ya uhuru, lakini serikali ya uhuru itakaa tu kuwa serikali ya uhuru kama mtajitahidi kulinda hiyo uhuru. So Wakenya, mimi nawaomba, tumefika nafasi ambapo tusisonge nyuma, tuendelee kuandamana, tuendelee kutafuta haki. Na sasa hapa tuna jukumu zaidi ya kutafuta haki ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni Albert. Tuna jukumu pia kutafutia huyu Mwangi Boniface Kariuki haki. Tuna jukumu ya kutafutia wale watu ambao walipigwa na majangili haki. Tuna
Sawa sawa, lakini pia on the other side, mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ndo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ameandika barua, na barua hii hapa inatakiwa kumfikia William Samoei Ruto ambaye ndo baba wa taifa. Unajua, mimi kitu ambacho kilikuwa kinanikosesha sana usingizi ni kuona president hazungumzi kitu ambacho kinafanyika, mpaka mimi mwenyewe nikajiuliza kwamba or labda mauaji ya watu or kitu ambacho maafisa wa polisi wanafanya or viongozi kwenye idara ya ulinzi, hivyo vitu ambavyo wanafanya sio vitu vikubwa ambavyo vinahitaji labda sauti ya rais. And nikaona kama maisha inaweza ikapotea alafu ionekane ni kitu kidogo, then kwani atakuwa anafanyia nani kazi huyu William Samoei Ruto? Nikaona labda yeye mwenyewe ana assume kwa sababu ana mahusiano fulani na maafisa wa polisi ambao sisi hatujui, au labda kuna watu ambao wanawafanyia kazi na sio wananchi na vitu. Nijiuliza maswali mengi sana mtazamaji wangu, and wewe kama mwananchi wa kawaida unatakiwa ukijiuliza, mbona William kama president haongei wakati watu wanafariki na baadhi ya viongozi kwenye idara ya ulinzi wanafanya hivyo vitu ambavyo vinafanyika? Sio uongo, sio mauaji, sio sijui hivyo vitu vyote ambavyo vinafanyika. Mimi hata nashangaa anaishi vipi Ruto yani? Yani anaga hata stress hivi vitu vikitokea. Ndio kitu ambacho najiuliza. But tusitoke kwenye line. Nataka uone barua ya Homa Bay Governor Gladys Wanga. Though kuna kitu pia kimefanyika cha ajabu sana, nitakuonyesha, but before that kuna barua Ruto, wote wameandika barua. Wanga ameandika barua, on the other side Ruto pia ameandika barua. So mambo yameharibika kidogo. In fact broad base sasa hivi ipo hatarini sana. Angalia hapa, Republic of Kenya, County Government of Homa Bay, Office of the Governor, 18th June 2025, for immediate release. Statement by Homa Bay Governor Gladys Wanga on extrajudicial killing. Anasema kwamba gavana, "Today we stand united in grief and outrage as our nation confronts a wave of police brutality, impunity, and extrajudicial killing. The tragic killing of our son Albert Ojwang is in police custody has shaken our collective national conscience. Yet, as we mourn Albert, another family in Mbita is shattered by the death of Calvin Omondi Onditi, a 36-year-old fisherman who allegedly hanged himself with his trousers at Kipasi Police Post, Mbita. The postmortem at the Homa Bay County Referral Hospital will reveal the truth. Yesterday in Nairobi, Philip Okech was shot during protest against these very killings. We watched a video of an armed young man selling masks shot at point blank range by a masked police officer. This chilling act, captured on video, underscores the brazen police brutality. Today, Gabriel Muita Chacha, 34-year-old, has been brought to the county referral hospital with life-threatening injuries arising from police beating in Rigiti Island. Enough is enough. The perpetrators of these extrajudicial killing must face the full force of the law. The Kenya Police Service must carry their own cross. We condemn these atrocities and demand accountability.
The immediate prosecution of all officers involved, including DIG Lagat and those bearing commander responsibility. Commitment to the 10-point agenda. The ODM UDA agreement explicitly prohibits extrajudicial killing. We are holding the broad-based government to this commitment. Our support for the broad-based government does not extend to extrajudicial killing and police brutality. We draw the line on extrajudicial executions. Illegal and unconstitutional repression is not part of the government. Governor Gladys Wanga, EGH, Office of the Governor, County Government of Homa Bay. Sasa hiyo ndo barua kutoka kwa Gladys Wanga. Ni ukweli, narudia, ni kitu ambacho nimezungumzia muda mrefu sana, but nataka nirudie. Siku ambayo viongozi wataanza kuongea kuhusu hivi vitu ambavyo vinafanyika, ndo siku ambayo Ruto atakuwa na uoga wa kuendelea kuentertain. Unajua ana entertain kabisa hivi vitu ambavyo vinaendelea, ukweli, na ndo kitu ambacho kinaonekana. Hajatuambia ana entertain, lakini kulingana na kitu ambacho kinaonekana ana entertain. And people like Kimani Ichung'wah kujitokeza na kusema kwamba hey, watu mnatakiwa kutreat maafisa wa polisi vizuri na nini na nini na vitu kama inampaga hiyo nguvu ya kuendelea kuassume or kuendelea kutoizungumzia hii tabia ya maafisa wa polisi kuwaua watu au kupiga piga watu na hivyo vitu vyote ambavyo vinafanyika. Trust me, imagine, hata tuzungumzie hata hii broad based. Hebu imagine viongozi wote leo hii wamejitokeza, mitandao ya kijamii wameita press, kila kitu, yaani kivyovyote vile, yani wanaizungumzia swala la maafisa wa polisi kuua, kufanya na nini na hivi vitu vyote. Niambie kama Ruto hawezi akaongea. But wanaponyamaza, so, hata wacha hata swala la kuongea, wanaponyamaza ni moja kwa moja wanampa nguvu William Samoei Ruto ya kuendelea kuassume kwamba everything is okay. Sio kama unanielewa? Everything is okay. Na this is dangerous kwa taifa. Viongozi inabidi waongee. Watu wa ODM, nyie bwana tunawajua kwa kuwatetea wananchi. Mnatakiwa kuzungumza. In a very big shout out popote pale alipo Gladys. Hata kama sometimes wana fail vitu vingine, but again kwa kuongea hivi tu, kwa kuongea tu hivi, sio lazima kitu kifanyike kwenye kaunti yako ndio uongee. Kiongozi bora ni kiongozi ambaye anaangalia. Mimi nampenda sana Babu Owino kwa sababu Babu huwa hajali kwamba imefanyika wapi au imefanyika vipi. Yeye ni kiongozi. Yeye ni mbunge wa Kenya kutoka Embakasi ambaye anawakilisha Embakasi. Ni mbunge wa Kenya. Leo hii Mtanzania akizungumzia Babu Owino atasema mbunge kutoka Kenya ambaye anawakilisha Embakasi. Akiingia kwenye bunge hazungumzii tu Embakasi. Kuna baadhi ya maamuzi ambayo yapo pale ambayo mwisho siku ina affect taifa nzima. Kwa hiyo hakuna kiongozi wa sehemu fulani na anafaa tu kuongea sehemu hiyo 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 ambayo anawakilisha. Viongozi wanatakiwa kuzungumzia Kenya nzima. And nimefurahia kitu ambacho Gladys amefanya. Now, hii ni special issue na imekuwa gazetted, eh? Acha nikusomee hapa. Ndio ujue hapa sijui Gladys atasemaje, but ndo hali jinsi ilivyo. Now, Energy and Petroleum Regulatory Authority appointment. In exercise of the power conferred by Section 12(1)(a) of the Energy Act 2019, as read together with Section 51(1) of the Interpretation and General Provision Act 1, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, appoint Adan Haji Ali to be the non-executive chairperson of the Energy and Petroleum Regulatory Authority for a period of 3 years, with effect from the 16th June 2025. The appointment of George Wanga is revoked. Mume wake George, I mean mume wake Gladys Wanga amefutwa kazi. Amewekwa mtu mwingine. William Samoei Ruto, president. Haya. Yeye ndo anajua ni kwa sababu gani amefanya hivyo. But muhimu ni mnatakiwa kujua kwamba amefutwa kazi. Mume wake sasa Gladys Wanga. Yaani Gladys Wanga's husband amefutwa kazi ambayo alipewa juzi tu, hata haijakaa. Ni juzi juzi tu hapa.
Alipewa hiyo kazi, but again sasa, but hiyo sio issue. Hiyo ni mambo yao, wao ndo wanajua ni nini wamegombania or hawajaelewana. But ukweli ambao upo ni kwamba mambo sio mazuri and tunaomba kabisa viongozi wetu muongee, muongee kabisa, kwa sababu hapa vitu vitaharibika zaidi. Anyways, nataka nikupe hii video ya Babu Owino itazame mwanzo mwisho, lakini ukimaliza subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
Thank you, ladies and gentlemen. I'm Babu Owino, Member of Parliament for Embakasi East constituency. I stand before you today not just as a voice of concern, but as a citizen who is deeply outraged by the senseless violence we are witnessing. The recent attacks by goons on innocent people are not just cowardly. They are a direct assault on the values we hold dear as a society: the value of peace, value of dignity, and justice. Let me be clear today with what is happening in Nairobi at the CBD. There is no place for violence in a civilized society. No ideology, no agenda, no grievance justifies raising a hand against another human being. These goons, these thugs are not heroes. They are criminals and they must be treated as such. We cannot and will not remain silent when our fellow citizens are beaten, harassed, and intimidated. Silence in the face of such brutality is complicity. It is our moral duty to speak up, to demand accountability, and to ensure that those responsible are brought to book. I also take this opportunity to condemn the senseless killing of one innocent protester at the CBD today by a police officer, an officer whose responsibility is to protect lives and to protect property. But instead, these officers resorted into taking lives. I want to condemn this with the contempt it deserves. And I want to warn this officer, having known very well what is happening in this country, that his own boss is going to be charged for murder. How can you move further to kill an innocent protester whose only mistake is to go on the street to protest against the death of one of their own, the death of one Albert Ojwang, who was senselessly killed too in the hands of the police officers? Such police officers are criminals. Such police officers must be condemned. Such police officers must take plea, must be charged with murder. And we are waiting, we are seeing your actions, and at the right time, we will also act. To the governor of Nairobi, Johnson Sakaja, your actions today do not make you strong. Hurting others does not give you power. It reveals your weakness. It reveals your fear. It reveals your utter lack of respect for the rule of law. And we will not allow fear to win. I want to tell you clearly that you've hurt so many people, but the goons that you've hired today at the CBD to hurt people during demonstrations, and we will not take it lightly. To the victims and families, you are not alone. We see you, we stand with you, and we will continue to fight for a society where everyone can live without fear, regardless of their background, beliefs, and opinions. Let us send a message loud and clear that we will not be bullied, we will not be silenced, and we will never stop fighting for justice. We will never stop fighting for peace and for the right of every individual in this county and in this country. What the governor has done is completely unacceptable. I condemn it strongly, and I believe that he can do better. When he was campaigning, he used to say that siasa bila chuki, siasa bila vita. But now, what are we seeing in Nairobi? A disorganized county, a county that should be organized Instead of being antagonized by the governor with the help of the government. We want to warn the goons that you need to stay at home when people are peacefully demonstrating against the death of one Albert Ojwang that was so gruesome, a death that every Kenyan condemned. You come and you start dancing on the grave of the dead by trying to intimidate fellow Nairobians, fellow Kenyans who are fighting for justice. I want to say that you are criminals and you must be dealt with accordingly. And therefore, Nairobians, do not fear. We are with you. We will stand by your side. We will fight by your side. As Babu Owino, I will always be by the side of the people. God bless you and thank you all.